Mambo mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Jikubali TV, sehemu ambako unapata taarifa za michezo mbalimbali kwenye kipengele chako cha J Sport. Mimi ni Officer Tinginya Vasho Nyamiela ambaye nakuletea taarifa hizi za michezo na burudani. Nyuma ya kamera ni Alafati OG Fati mwana wa Mwelu. Leo tuko maeneo ya Chanika, tuko na shabiki wa Simba. Nadhani hapa mbele yako unamuona niko na nani. Siwezi kueleza sana kwa sababu huwezi kujiuliza huyo alokaa mbele ni nani na shabiki wa timu gani, kwa sababu amevaa uzi ambao unamtambulisha na shabiki mkubwa sana anayochangia timu yake ya Simba na anapambana kwa hali na mali ili Simba ifike yeye anapopataka. Sina mengi ya ziada, utaenda kumsikiliza ana yepi ya kusema, na huyu si mwingine ni Kisugu. Kisugu sugu kweli kweli, ni shabiki sugu. Nikizungumzia sugu na maanisha kwamba yeye ni sugu katika soka. Eh bwana Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko na afya njema. Nafikiri kwamba katika siku ya Jumanne leo ni siku nzuri sana. Kama ulivyoona tuko katika hamasa kuhakikisha kwamba tunaelekea katika mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Horoya. Kwa hiyo nipo hali zangu, mimi nafikiri hali nzuri, na kama unavyotuona tumechangamka, sura zetu zinaonyesha namna ambavyo tulivyokuwa ili kuelekea katika hiyo shughuli ambayo kila mwana Simba anategemea kwamba kwenda kufanya vizuri katika siku ya Jumamosi.
Na Jikubali TV leo imekutembelea mpaka huku kutaka kwa mchaka, yani kuja kukutafuta una kipi cha kusema kuhusiana na timu yako, maana michezo mingi imechezwa na matokeo yameonekana na matokeo yamepatikana, na leo mmefanya hamasa kubwa mtaa kwa mtaa, mmeanzia mbali, sasa hivi mpo maeneo ya hapa Chanika mwisho, mnaendelea kuhamasisha wana Simba ili Jumamosi wajae uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwanza hili unalizungumziaje?
Kwanza niwapongeze sana Jikubali TV. Nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri. Toka asubuhi tuko na nyinyi mtaa kwa mtaa, barabara kwa barabara, ili kuhakikisha kwamba mnapeleka taarifa kwa wana michezo. Hii kazi kubwa, kazi mnayofanya, kwa sababu sio watu wa Chanika tu. Kuna watu wengine wanapata taarifa hizi za kwangu mimi ambavyo hivi sasa kama ninavyoongea, lakini wako labda kule kwetu Kimanzichana, wako Mkamba kule. Hii yote mnapofanya hii kazi kuhakikisha kwamba mnawapelekea watu wengine pia kupata hizo taarifa. Lakini kimsingi kwamba lazima niseme Simba tunaelekea katika Horoya, ni mechi ngumu, ni mechi ambayo sana, ni mechi ambayo tunahitaji kujipanga kwa sababu ni mechi ambayo fama faima kun fayakun. Horoya si timu ya kuidharau kwa sababu moja, timu yote inayoshiriki klabu bingwa katika bara la Afrika ni timu ambayo inatakiwa kwamba tuiheshimu, tuisidharau, kwa sababu unaposikia klabu bingwa barani Afrika tena ukasikia katika group stage, maana yake kwamba timu hii ina viwango vikubwa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, kupitia kwamba Jikubali TV inatakiwa tujipange, tusiwadharau Horoya ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutimiza azma ya wana Simba ambayo kila mmoja anategemea kuiona kwamba Simba Sports inakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Robo finali ya klabu bingwa barani Afrika ni maisha ambayo wana Simba tumezoea kuishi. Yes. Ukiondoa group stage inakwenda katika robo finali klabu bingwa. Maana yake ili tuishi katika maisha ya kawaida, basi tuhakikishe kwamba tunapeleka nguvu zaidi, tunakwenda kujaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ili kupata ile vibe, ili kuiona Simba inakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Takriban michezo minne ya Ligi ya Mabingwa kwenye hatua ya group stage Simba imeweza kucheza na kuweza kupata alama 6. Alama 2 wamezipata kwa Vipers kwa baada ya kuwafunga nyumbani na hapa na ugenini na hapa nyumbani, na mweza kuvunia pointi 6. Imebaki pointi 3 tu ambazo zitaweza kuwavusha kwenda hatua ya robo finali. Imani yako iko wapi?
Kwanza imani yangu kuhakikisha kwamba Simba anakwenda robo finali. Lakini japokuwa mpira wa miguu na matokeo ya ajabu sana, sio? Yes. Lakini kikubwa tunapocheza katika uwanja wa kwa Mkapa, lazima kwamba Horoya wanakuja kucheza katika kiwanja kigumu sana katika bara la Afrika kwa sasa. Wanakuja katika kucheza kiwanja ambacho Simba naamini wako nyumbani. Wanakuja kukaa katika kiwanja ambacho Simba wanahitaji pointi 3 kujenga rekodi nyingine katika uwanja wao nyumbani. Niwaambie tu wana Simba wasio na wasiwasi. Sisi kama mashabiki, kama wanachama, tukienda kutimiza jukumu letu katika uwanja, maana yake kwamba tukajaa katika uwanja wa Taifa. Mimi naamini kazi ya dakika 90 tuachie pichi iongee. Na nina imani namna ambavyo Robertinho, kwa maana mwalimu wa Simba, akishirikiana na Juma Mgunda, namna ambavyo walivyojiandaa, na hakika kwa 100% tunakwenda qualify kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ili tuweze kufika finali klabu bingwa barani robo finali, tuhakikishe kwamba kupata matokeo mazuri, kwamba mashabiki lazima tuendelee kucheza katika pati yetu, kwa sababu siku zote huwa napenda kusema mashabiki tuna pati yetu. Pati yetu ni ipi? Pati yetu ni ile kwenda katika uwanja wa Mkapa ili kuisupport team, kuhakikisha kwamba tunajaza ule uwanja. Tiketi ni shilingi 3000 tu. Mwana Simba ukikosa kutoa shilingi 3000, sijui nitumie kauli gani itakuwa nzuri kwa wana Simba. Niwaambie tu wana Simba, kwa sababu hatuna mbambamba, ni timu ambayo watu wenye jiweza wajitahidi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa.
Na kelele zimekuwa nyingi sana kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wengine tofauti na Simba, hususan hata kwa waandishi wa habari wanaizungumzia Simba kwamba imedrop, imeshuka viwango. Lakini ukizungumzia Simba ipo nafasi ya juu, inacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Pia na ina magoli mengi katika ligi kuu NBC Premier League na imefunga magoli mengi. Lakini tatizo kubwa nalizungumzia kwenye ufungaji mbele. Wewe kwako unalipokeaje na unalizungumziaje?
Kwanza mimi nasema siku zote mpira umevamiwa na watu ambao si wa mpira. Kwenye football rekodi zinaongea. Leo waulize wanaosema Simba imeshuka kiwango, waje na rekodi za sahihi ambazo zinaweza zikapelekea kuonekana kwamba Simba imeshuka nini? Viwango. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe kupitia Jikubali TV, Simba ni klabu ya 9 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Si umeelewa vizuri? Hivi ninavyozungumza je, mimi na wewe, Simba ndio imefunga magoli mengi katika ligi kuu ya NBC kuliko timu yoyote. Hivi ninavyozungumza na wewe, Simba ndo klabu pekee ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anacheza mashindano makubwa barani Afrika. Unapozungumzia mashindano makubwa ya vilabu, unazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Sasa hawa waliosema Simba imeshuka waje na vigezo sahihi. Shida iliyopo imeanzia kwenu nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu kuna muda mnasahau kwamba habari ni taaluma. Mnakwenda kuona habari, mnaondoka kwenye taaluma, mnaingia kwenye ushabiki. Hatuwezi kujenga, tunabomoa. Na ndio maana mpaka hivi sasa kuna baadhi ya wanasimba wanaamini maneno ya waandishi wa habari ni sahihi pamoja na wachambuzi kwamba Simba imeshuka kiwango, jambo ambalo si kweli. Simba haijashuka, Simba iko vizuri, Simba iko kwenye standard yake ya kawaida. Isipokuwa waandishi wa habari mnawalisha watu maneno kana kwamba Simba ni klabu ambayo iliyoshuka sana daraja. Sio kweli. Ngoja nikupe kitu kimoja. Mungu wakati anaitengeneza Taurati, Injili, Zaburi na Korani, ndani ya Injili kuna maneno alisema, ole wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Maana yake Mungu aliwaona baadhi ya waandishi wa habari, anawajua kwamba wanakwenda katika dunia hawatatenda haki. Waandishi wa habari, nendeni mkaitendee haki Simba Sports, nendeni mkawaambie mashabiki, nendeni mkawaambie wanachama, nendeni mkawafahamishe watu wa mpira kwamba Simba ndio klabu bora katika vilabu bora barani Afrika ya 9. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo wanaposema kwamba Simba imeshuka viwango, waje na sababu za msingi, waje na takwimu sahihi za football. Kwa hiyo unaposema Simba imeshuka viwango, hizi ni propaganda ambazo zinatengenezwa na baadhi ya waandishi wa habari ambao wanaacha taaluma yao, wanabaki kwenye ushabiki. Sababu zipi wanazotembelea kusema Simba imeshuka?
Naam, kuhusu na kuhusiana na uongozi wako sasa kuelekea mchezo huu, kipi unakishauri wakifanye kwenye mechi ya Jumamosi?
Mimi naamini kila mwana Simba anajua jukumu lake katika huu mchezo. Mashabiki tunajua jukumu letu nini? La kwanza, mashabiki wa Simba kuhakikisha wanachukua ticket, tunakwenda katika uwanja kwa Mkapa kwenda kusupport team. Management ya Simba kwa maana ya uongozi wanajua jukumu lao. Hivi nazungumza na Jikubali TV, timu iko kempu, vijana wako vizuri, vijana wako sawa sawa.
Naam.
Sawa. Na unapozungumzia technical bench, maana yake chini ya Robertinho timu iko vizuri, chini ya Juma Mgunda dakika 90 zitakwenda kuongea, chini ya Captain John Bocco, chini ya Captain Mohamed Hussein Tshabalala, dakika 90 zitakwenda kuongea, chini ya Shomari Kapombe, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, mchezaji bora wa wiki kwenye midfield Afrika nzima anatoka Simba, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Sio? Kwa hiyo unaponiuliza kwamba umejiandaje, kila nafasi ya Simba, kila section ya Simba imejiandaa vizuri, na ndio maana unaiona Simba. Sisi mashabiki tunajua jukumu letu nini. Leo nazungumza nawe niko katika viwanja vya Chanika. Maana yake tumekuja kuleta hamasa kwa watu wa Chanika, tumekuja kuleta hamasa kwa watu wa Msumbiji waweze kununua tiketi ambazo zinapatikana pale katika gari la Vunja Bei, ili kuhakikisha tunakwenda uwanja wa Taifa na tunatimikiza majukumu yetu kama mashabiki, kama wanachama wa Simba Sports.
Na nini neno lako kwenye mechi ya mwisho ambayo utaenda kucheza na Raja Casablanca pale Morocco?
Tunasema kun fayakun, kuwa lazima iwe, inafika mahala lazima jikubali ili uweze kufanikiwa katika maisha. Tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunakwenda kumchinja Horoya. Tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunakwenda kumdhalilisha Horoya. Tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunakwenda kufaulu kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Iwe isiwe, watake wasitake, punda afe, mzigo wa Bwana ufike. Robo fainali Simba Sports lazima tunapitia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Itakapotokoa Horoya huko Raja Casablanca, kwanza kabla kufikiria mindset zetu katika Raja Casablanca, mindset za wana Simba zinakwenda kwa Horoya. Tunamwambia Horoya anakuja katika uwanja mgumu, katika uwanja Benjamin William Mkapa, katika uwanja ambao Simba mindset zao, nguvu zao, akili zao wanataka kupenya kwenye robo finali na ngazi. Horoya anakuja katika uwanja wa Mkapa, lazima afe, hakuna namna nyingine.
Juzi umetoka kucheza mchezo wa ligi kuu pale Manungu Tuliani dhidi ya Mtibwa Sugar na ameibuka na ushindi wa goli 3-0. Jean Baleke striker kutoka DRC Congo. Kidogo mzungumzie.
Unapozungumzia Baleke ndio striker bora.
2021 ligi ya Kongo anafunga goli 14. Mayele anaonekana mfungaji bora Tanzania, anafunga magoli 12. Maana yake unapozungumzia John Bareke unamzungumzia Seka ambaye alokamilika. Hamtaki kuzungumza, ndio maana nikasema waandishi wa habari mna tatizo. Ndani ameingia Tanzania, ndani ya ligi ya NBC amecheza mechi 4, ana goli 5. Huu anaonyesha ubora na zile zilikuwa salamu. Unajua siku zote mfano kama sisi Wazalamo au Simba Sports tunavyotumia, kabla kuja Chanika tulitoa taarifa siku mbili tatu kwamba tunakuja Chanika. Zile goli 3 aliyofungwa Mtibwa Sugar ni salamu kwa Horoya kwamba wanamume wanamkutana nao katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wanamume wanahitaji robo finali.
Na mna lipi la kusema kuhusiana na ligi kuu? Maana ligi inaenda kutamatika na wapinzani wamewacha alama nyingi sana, pointi 8. Uhakika wa ubingwa upo wapi hapa?
Siku zote naamini mbio za ubingwa zinabaki kwa marathon. Na ndio maana sasa hivi hakuna mwandishi yote wa habari anaweza kutangaza kwamba kuna bingwa ndani ya Tanzania. Wote tunapambania. Huyu aliyekuwa juu anaongoza, kama ingekuwa yeye pointi zake haziwezi kufikiwa na mtu yeyote, maana yake angekuwa ametangaza ubingwa. This is football. Kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Tutaweza kuja kukiri Yanga bingwa endapo ligi imekwisha au kuona kana kwamba pointi zake haziwezi kufikiwa na mtu yeyote. Tutawapa hongera, ni mabingwa. Lakini cha ajabu nikwambie, hawa Yanga mara nyingi wanajiita mabingwa wa nchi, lakini wao kwa mabingwa, lakini klabu bingwa anacheza Simba. Mwandishi nisaidie, kwa sababu zipi? Yanga ndio mabingwa, na unapozungumzia mabingwa, klabu bingwa barani Afrika anatakiwa ashiriki bingwa wa nchi. Imekuwaje leo klabu bingwa barani Afrika anacheza Simba? Huyu mwenye yake hayupo, alitolewa kwa kupigwa kula, kupendelewa, alionewa akatoka. Sababu ya kutolewa ni nini? Nendeni mkawaambie watu Dar es Salaam Young Africans ndio imeshuka kiwango, Simba imepanda. Mwenye mashindano yake kakimbia kujionea watoto mjini. Dar es Salaam Young Africans katuachia sisi msala. Sisi tutapambana kwa heshima ya mama, sisi tutapambana kwa heshima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutawaambia watu wa mpira, sisi tutaendelea kuipambania mpira kwenye nchi. Sasa hivi tunavyozungumza katika mashindano makubwa barani Afrika, klabu bingwa, sisi tunakwenda robo finali. Wao waache wacheze katika mashindano ya Rudha.
Lakini Kisugu, mboni milioni 5 ya mama zimekuwa ngumu sana kwa wana Simba?
Kwa sababu hatuwezi kumlaumu mama, tunampongeza katika hili, lakini uzito wa klabu bingwa huwezi kushindhanisha na uzito wa shirikisho, na ndio maana hata wenye mashindano ya klabu bingwa ukiingia robo finali unapata bilioni 1 na milioni 500. Ukiingia shirikisho robo finali unapata milioni 800. Unaona namna difference ilivyokuwa. Kwa hiyo huwezi kulinganisha klabu bingwa na